Penda kurudisha asante na shukurani kwa kanisa Methodiste Unie. Ndiyo hapa njo nafahamia ya kama Unie iko kweli unie. Asanti yangu inaenda na kwa Baba Askofu Unda kwa kazi yote alifanya, sababu mtumishi wake akuwe mzima. Alitoa pesa nyingi, tukaangalia katika matunzo ilifika hata mawimili dola enye mi shiyaonaka shiyatumikishaka, lakini wende utwale kubanke, naenda kubeba, naenda kulubula kwa baminganga. Asanti yangu tena inaenda kwa Bishop Kasap mwenye alitupokea akatutayarishia makao ate mulifanya huku ilinifikia, akaniikalisha. Sauti ya mtumishi Papa Njika iko sauti ya maana. Nilipokelewa, sikuwa nayua batu kule, nayua tu bachache benye banakuyaka tunakutana nabo kumikutano na bakolege yake mingi, sababu wakati balifanya cycle ya graduat Mulungushi ni bao promotion yenye ilipita mingi, balikuwa 14 étudiants. Na Bishop Kasapa ni kolege wake, balikuwa bote bawili chambre moya, sababu balikuwa basilibateri na vile balimaliza, balinichunga, kunilinda, kunivika, kunikulisha. Mutashangaa kama niko navala nguo, mutasema huyu mama aliuza. Shikuuza. Natoka kumwambia hata mama Mwayuma, hata hapa Goma nilipewa yola ya nguo kwa ofisi, nilipewa yola ya nguo kwa Kambale etudia wetu tulimfundisha.
Naona nenepa.
Na nenepa, ninginenepa kupita pale. Wakati Davidi aliendaka kuvita, anaenda kuganyia, anaenda kulala, asema apumuzike. Iko kumapumuziko, njo banamuletea habari, asema Saulu anakufa. Davidi akasema, asema un repos troublé. Mungu alitayarisha hii repos, ninginenepa kupita pale, mais c'était un repos
troublé.
Asante kwa bapastere bote, balaike bote balitutia kumaombi.